Watu wao wa takwimu, namba za takwimu, ukiangalia mechi za ligi za mabingwa Afrika, Europe, huwa zinafika mpaka 89. Hapa kwa mfano juzi tumecheza na Kagera, naambiwa 59 kwa 50, haiwezekani.
Ile ya first half.
Yes, yani mpira ule sijui wanawekaje mpira unaouona mechi yote
First half, second half.
Yoyote.
Simba na Mtibwa, labda niseme niweke mfano Simba na Mtibwa 5-0, au mechi moja Simba walicheza na Yanga ile alodaka sana Kakolanya bila bila
Ya tano hivi.
Ile ya Beno ya.
Bila bila hivi.
60 kwa 40, haiwezekani. Kweno kaokoa clear goal 9 9, anafuta na mguu, anapangua hapa, anakuna 9. Sasa unajua wakati labda ungeni kubalance na nini, unajua siasa za mpira Tanzania zina lazima ubalance Yanga na Simba. Hata kesho kutwa no matter matokeo yatakuwaje, ukenda kwenye statistics zikipungua ball possession 65 kwa 35 na waletea na nini milioni wenzenu redio nyingine ni mwaidi, kwa sababu wale mpira hawana wachezaji, hawana mfumo,
Eh? Lakini wanatoka misimu yote hii.
wanatoka ngoja ngombe, Simba kachukua ubingwa misimu yote, katufunga mara moja, kutoka manake nini?
Wanatokaje?
Sasa tena sasa sare ndio sasa shehe, tunakuja hapa kubishana na kuja kuzungumza mpira.
Sare. Yaani timu mbovu ikitoka sare.
Wanatoka kwa sare, sare ipi? Nimekupa statistics uzitaki, wewe unalazimisha wanatoka. Sasa tunabishana tena. Ah, wanatoka wanavyotaka wewe.
Kwa hiyo
Ah, wanatoka, eh?
Hebu niambie kwa nini
Nakwambia statistics, nakwambia kwa reference. Wewe unaniambia wanatoka. Kutoka ni sare ndio kutoka. Kwa hiyo Yanga wanaenda kucheza na Simba ili kutoka sare.
Kwa hiyo sare
Labda Haji inawezekana kwa picha ya nje.
kwa uwezo wao.
Mfano kama sasa hivi tunavyozungumza, ukiangalia kama ambavyo tunazungumza kwenye current form Simba yupo vizuri zaidi ya Yanga. Kwa hiyo kuna mazingira ya nje ambayo huwa yanaonekana kwamba Simba anaenda kwenye game akiwa kama yupo kwenye mazingira ya kupata matokeo ya ushindi.
Kwa nini nadhani
Lakini ndani ya michezo hii mitano ya mwisho ukitazama, unaona kuna sare tatu, mmeshinda mara moja, Yanga pia kashinda mara moja. Inawezekana ndio maana inazungumzwa kwamba licha hii Simba kuonekana kuwa bora zaidi ya Yanga kiuchezaji, lakini kama
hiyo yote mnaitengeneza? Ngoja nikwambie, kuna kizazi cha waandishi, lazima niseme very clear, kinajaribu kutengeneza balance ya Simba na Yanga. Hamwezi kufanikiwa, hamwezi, kwa sababu ubora wa timu unaamuliwa kwenye uwanja.
Na sisi tunatengeneza nini?
Ngoja nikwambie, niko very, very, yani niko open, mimi huwa sifichi. Narudia, kuna kizazi cha baadhi ya waandishi kinajaribu kutengeneza balance kwenye ubora wa Simba ulinganishe na Yanga.
Naam.
Haiwezi kuwa, namba zinakataa. Yaani kadri mnavyojaribu kulazimisha, namba zinawakatalia, na zinawakatalia kwa sababu statistics zinasema hivyo. Nimwambia katika miaka 5, wewe unasema lazima tuzungumzie miaka 3. Yote ni katika kutengeneza hiyo balance sheet yenu. Yaani mimi nakwambia katika muda mrefu zaidi, wewe unajaribu kuniambia miaka 3.
Kwa sababu ya back to back.
Nakwambia katika hiyo hata hiyo miaka 3 bado Yanga kamfunga mara moja Simba. Wewe unasema sare. Sasa Yanga anaenda kutafuta sare na Simba.
Uwezo wake ni wa kutafuta sare.
Sasa ndio basi msibalance. Nikwambie ni kitu. Tuna timu nzuri yenye wachezaji bora sana, na nimekwambia hayupo mchezaji hata mmoja wa Yanga anaenda kucheza Simba. Hata mmoja.
Tukitengeneza combined 11
Tengeneza team combined. Wewe nitafutie mchezaji gani wa Yanga alafu unaambia nani anaenda kumweka nje? Mmoja nitajie Ntiba Nziko. Ntiba Zizoka si Bazoka.
Mtibazoke
Tonombe acheze pale.
Anacheza, kwa hiyo nimweke nje Luanga. Ni akili itakuwa na matope. Nimweke nje Luanga. Nani wewe unataka kumweka nje Luanga? Statistics zinakataa. Angalia tackling zake. Angalia intercept pass zake. Nyinyi mnazungumzia watu kwa sababu mnawapamba kwenye magazeti yenu, mnawazungumza. Hawa wachezaji hawana kitu shekhe, kwa sababu ni ukubwa wa lile jina. Kama wachezaji wale wale wa Yanga wangekuwa wako timu nyingine wangeshuka daraja, na Simba isingekuwa inacheza ligi hii, na kama referees na mambo yote ingekuwa fair, bado Yanga isingekuwa bingwa, pamoja na kwamba anashika nafasi ya pili. Kama kungekuwa na fair game,
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga yuko pale kwa sababu ya mbeleko?
huo ukubwa ukubwa tu, sizungumzii mbeleko, ukubwa ukubwa tu. Nenda kwenye statistics, mechi ngapi maamuzi yao yamekuwa na utata? Nenda kwenye records. Na sisi tunaomba mechi referees, hatakupendelewa hata tone, hata tone, wala hatutaki favor hata 1%. Tunataka haki.
Na Haji hapo hapo
Narudia, tunalowaomba waamuzi, hatutaki favor hata ya 1% wala hatakupendelewa hata 0%. Tunataka haki. Referees, mchezaji anacheza rafu, yellow card, rafu kubwa, red card, goli goli, kona kona, penalty penalty. Tunataka haki tu.
Unaona inawezekana?
Ndio lazima tunaomba hilo. Ndio maana tunasisitiza, kwa sababu mechi ya mwisho pamoja na hiyo balance sheet mnaoifanya baadhi ya waandishi, takwimu zimewakatalia, referees walichezesha ovyo.
Kwa muda wote tukiangalia.
Bila kupunguza maneno. Hovyo.
Sasa Haji kwenye eneo hilo
Sasa hatutaki na hatutegemei, hatuwatishi wala hatuwakomandi.
Mm.
Tunataka haki.
Haji
Hatutaki kama mechi ya mwisho waliocheza ile mechi zao wanazocheza cheza. Hii mechi ya Simba na Yanga, hii sio mechi ndogo. Hatutaki mtu kwenda pale kupigana mabuti, hapana. Mtu anacheza yellow card. Mtu, hii ndio mechi kweli sasa tunakwenda.
Ila
Na insha Allah mvua itasimama.
kuna mechi ambazo mnashinda kunakuwa hamna matokeo hayo.
Lakini Haji kwenye comment yako
Tufanye kama mechi ya FA ambayo mliwafunga Yanga goli 4.
bao 4.
Yaani kulikuwa hakuna maamuzi ya utata au maamuzi ya utata anakuja
Maamuzi, hebu naeleze jambo gani la maamuzi utata? Twende kwenye namba.
Namba ya maamuzi
Twende kwenye, na unipe reference, sio unazungumza tu maamuzi, unaniambie ipi. Mimi nataka unaposema unatuambia hii, mimi nitakupa utata wa mechi ya juzi tu ya mwisho ya FA ya Yanga.
Okay.
Maana nakutana kwenye takwimu.
ya FA
Haji, kuna baadhi okay, kwa labda kwenye michezo ya dabi kuna ile mechi ya 2-2 kuna penalty ambayo alipata Meddie Kagere, nafikiri alikuwa ni Jonesia Rukyaa.
Meddie Kagere.
Ile ilipigiwa kelele, ilionekana kwamba ilikuwa ni nje. Juzi pia nao Yanga wakaja in favor kwenye lile tukio lilikuwa la Joshua Onyango na Kisinda, pia ilikuwa ni eneo la waamuzi walikuwa ni center of discussion baada ya game.
Yeah. Wakapata Kisinda.
Labda mimi nitaka niulize swali hapo. Jana tumeona TFF wametangaza kwamba waamuzi watakuwa 4, tofauti na michezo yenu kadhaa iliyopita waamuzi walikuwa wanachezesha 6. Wewe comment yako ni ipi hasa umeweza kuzungumzia swala la waamuzi kupunguzwa kuwa 4 tofauti na michezo iliyopita ilikuwa 6?
Mimi ili mradi sheria, as long as sheria inaruhusu TFF kufanya maamuzi yao, sina shida. Shida yangu na sio mtu, mimi sizungumzii mtu nani awe mwamuzi au na mimi nazungumzia maamuzi yenyewe. Hatuna haja ya kubalance. Yaani mimi nawaomba waamuzi wasibalance. Kama Yanga wana ubora wa kutufunga sisi 5-0, alafu mchezaji wetu akacheza rafu inastahili penalty, Yanga wapewe penalty na mchezaji wetu wapewe red card. Hakuna kubalance kwenye mpira. No way. Referees wa Tanzania shida yao kubwa na changamoto kubalance, hasa unapokuja mechi Yanga na Simba, kwamba huku nimetoa yellow card basi lazima nitafute na huku nitoe.
Na Simba.
Hapana, hapana.
Lakini Haji,
Tucheze. Mimi narudia, tunapoteza test ya mpira wetu kwa sababu ya maamuzi. Hii mechi ni kubwa.
yeah.
Tunakwenda kwenye mechi kubwa.
Sawa.
Watanzania wengi wana na nyinyi waandishi muwe sehemu ya kulipigia kelele hili. Sio mnapigia kelele tu mambo ya FCC, mambo ya maana mpigii kelele. Yaani mambo ya maana yanazungumzwa katika level gani?
Kwani hayo si yanazungumzwa?
Mbona juzi nani mwandishi gani alozungumza kwenye issue ya mechi ya juzi ya FA ya Yanga?
Ipi?
Yeah.
Mmezungumza nini?
Kwa nini
Tumezungumza.
Wapi mmezungumzia?
tusizungumze?
Wapi?
Redioni?
Radio saa ngapi?
Labda saa 6 mpaka
Mnazungumza Yanga akibebwa mnazungumza nini?
Sasa Haji, labda kwenye eneo la waamuzi.
kwa hiyo ngoja.
Nawaambia kitu kimoja. Hizo balance sheet zenu mnazozitengeneza kwa Simba hii iko mbali sana. Kwanza tunafunga Yanga, pili tunakwenda kuchukua ubingwa kabla ya mechi 5 wa ligi kuu ya Tanzania. Alafu baadaye tunashughulikia kombe kubwa. Hii hapa hii kila siku nazungumza hii hapa sisi tunachukua 10 hizi. Yes, kwa sababu tumetengeneza kikosi bora, tuna uongozi imara. Management yenyewe ndio hii.
Hivi kikosi kuna watu wana
Mimi ndio msemaji wa Simba ujue. Mimi sio nasemea timu nyingine, mimi ndio msemaji wa Simba.
Simba.
Kinywa hiki kinaizungumzia Simba. Simba ina Chama, Simba ina Miquissone, Simba ina Aishi, Simba ina Onyango, Simba ina Bwalya, Simba ina Kapombe, Simba ina Shabalala ujue.
Unaona anaenda kucheza miaka 10. Wanacheza miaka 10 ijayo.
Usizungumzia sinaongeza kwani makosi muongeza Bwalya. Simuona replacement sisi hatufanyi replace kila siku mara wachezaji. Yanga katika misimu miwili nyuma, unajua umesajili wachezaji wangapi wapya? 37. Unaweza kumfunga Simba ipi? Msimu wa mwaka jana 22, wa mwaka huu 15. 37. Wewe unaanzaje kuwa na timu ya wachezaji 37 kwa misimu miwili? Nyinyi mnazungumza mpira wa mafungu mnakao, unajua Simba nzuri inafungwa na Yanga mbovu.
Sawa bwana.
Sio sasa, hizo zama za zamani. Zama za sasa mwenye kikosi bora ndio anayeshinda. As long as refa achezesha kwa haki. Akichezesha kwa haki, no way Yanga kupata hata draw.
Mechi ya kwanza ya 1-1 kuna haki ya kutendeka.
Nyingi referees wameacha faulo kacheza yule Yasin Abdul na Shomari Kibwana na zote sisi kwa straight red card. Huoni? Straight red card. Mechi ile kwenye straight red card. Na ndio wanachokifanya. Wachezaji wa Yanga wanajua hawawezi kuwazuia wale kwa Miquissone. Ni kupiga mateke. Toa yellow card ya kwanza, ukishamkosha ni mtu hawezi kucheza tena ref. Unaachaje rafu ya yellow card unaacha?
Sawa.
Guys, nyinyi kama mnaupenda mpira wetu, mnapenda Tanzania yetu, mnapenda maendeleo ya soka, sisitizeni haki. Referees wakichezesha kwa haki, wallahi nakwambieni tatu hazipungui.
Lakini miaka 3 4 nyuma Haji,
Narudia hivi, referees wakichezesha kwa haki tatu hazipungui. Wacha maneno.
wewe juzi uliwaambia Yanga waache kulialia na waamuzi.
Yanga ndio alikuwa analalamika baada ya mechi na Mbeya City, mechi sijui hapa katikati.
Mechi nani umelalamika?
Mechi na Kagera.
Yanga hawalalamiki kwa matukio, wanalalamika kuwatisha waamuzi. Hivi timu gani iliyobebwa Tanzania katika ligi ya safari kama sio Yanga? Nenda kwenye takwimu.
Takwimu za kubebwa sina.
Sasa unasemaje hivi mtu unawezaje kwa wewe ndio unabebwa alafu lalamiki kama sio kufix? Hatutaki fix.
Lakini kilio cha Yanga ndio hiki tunachokizungumza wewe saizi hapa.
Mimi kilio no, mimi sijataka, nazungumzia haki.
Yeah.
Mimi ninachoitaka ni haki ya waamuzi hususan kwenye mechi hii. Mechi hii watu wanatoka mbali. Azam TV wanauza vingamuzi, nyie wote story kubwa ni mechi hii.
Na sisi tunaitangaza hiyo mechi.
Na nyinyi mtaitangaza hii mechi. Why mechi ambayo inaangaliwa na nchi nzima alafu kusiwe na haki?
Sawa.
Nyinyi mmekaa hapa mnang'ang'ania tu, oh, unajua wali fluke sare.
Haji.
Okay, sare hiyo fluke tu. Kwa nini mnategemea maisha ya fluke? Yaani mmekaa okay.
Haji, tarudi kwako.
Simba anaongoza kwa pointi ngapi?
Tutarudi.
Anaongoza kwa pointi ngapi?
Simba mpaka sasa.
61, tofauti ya alama 4.
Alama 4. Na viporo vingapi?
Ana michezo miwili mkononi.
Niko michezo miwili.
Jumla ukihesabu viporo Simba kushinda kwa pointi ngapi?
Point 10.
10.
10 eh? 10 eh? Na ile hesabu na kesho kutwa 13 zinakuwa.